Wengi tumekufahamu kuwa wewe ni mtoto wa Mama Shea na Mama Shea pia alikuintroduce hivyo kwa watu kwa wewe ni mtoto wake. Baadaye stories zikawa wewe si mtoto wake na vitu kama hivyo, lakini pia kama ambavyo unasema wewe ni mtu kutoka Lindi, eh?
Ya, ndio.
Ilikuwaje ukatambulishwa kama mtoto wa Mama Shea?
Bwana, kwanza mimi mama yangu Mama Shea nakaa naye sehemu moja. Nimekulia naye, yani nimekuwa sehemu moja. Yeye kaniona mimi nikiwa mdogo hadi nakuwa hivi, ushaona. Mimi na wazazi, yani wazazi wangu mimi, mama yangu mimi na mama yake Shea ni watu tu wa karibu, ushaona. Ehe. Afu licha ya hivyo kwenye mazingira haya kuhusu mziki, Mama Shea pia alikuwa ananiona mimi nikiwa naimba tangia nipo dogo hivi, ushaona. Kipindi hicho hata Mama Shea yani hajatoka, lakini masuala ya misamba sijui mambo ya kuchangamka nini alikuwa kitambo tu, ilikuwa inafikia hatua hata sometime kwenye vile vigodoro vile vya mitaani vile tulikuwa watoto tunaenda, jamani Mama Shea sijui hivi leo tunaenda, ushaona. Ila licha ya hivyo mimi yule ni mamangu ninayemheshimu, ushaona. Na yeye mimi alitokea kunipenda kwa sababu mimi mtaani kwetu, yani masuala ya kuimba mimi nilianza muda tu, ushaona. Alitokea kunipenda hivyo, na yeye pia alikuwa ni rafiki wa mamangu mimi. Kweli kwa rahisi sana mimi hapa kukutana na Mama Shea kufanya kitu.
Ni kweli kwa Mama Shea si mama yako mzazi kwa maana hiyo?
Kweli kuwa Mama Shea si mamangu mzazi, ushaona, ila ni mamangu wa kunilea, ushaona, wa kunilea na ananijali kama mwanaye hadi leo hii, ushaona, ananijali kama mwanaye hadi leo hii.